Okay, mtazamaji wa Simamia TV, leo nimetembelea katika kikundi cha fundi seremala ambao wameweza kuwezeshwa na shirika la CODISO, ambao moja kwa moja wamewezesha vijana wajasiriamali kutumia nguvu zao, lakini mtaji ukiwa nguvu zao, na kikubwa zaidi wameweza kuwapatia sehemu.
Changamoto ziriho ngaha, yani mtaji ni ubura tu, na ubundi turakora ibintu byinshi byinshi cyane kandi bya maana. Ko ngaha mtaji ubuze, iyo ugiye kwa kumuteja warose umuteja, uragenda akaguha divasi ugakora, alafu wamara gukora ukakabiza ibintu vyiwe. Hariho igipindi akuzurumu, hariho igipindi usanga ari n'amahera akaguha amahera yawe alafu ukisubirira inyuma.
Watu wengine unaweza ukawashauri nini vijana wenzako ambao wako mtaani, wako vijiweni, lakini hawana hata namna ya kuweza kuwaza kwamba waje wajifunze, waangalie, waelekeze moja mbili tatu ili waweze kujiunga na kikundi chenu ambacho ni cha vijana ambao mmeamua kujitoa ili kufanya hii shughuli, kupata kipato cha kuendesha maisha yenu ya kila siku?
Ico nobabwira, bakwiye kuza tugashirikiana, tugakora hamwe, tukagira ikampuni nyene yereweka nyene ikuze.
Changamoto kwa kweli ni nyingi sana. Ukiangalia hasa wateja wenyewe wanasumbua. Mtu anakupa kazi umfanyie, kisha mpelekea ile kazi, anakuambia hela hana. Sasa akikwambia hela hana na kazi umeshaimpa, je, wewe kama wewe unaweza ukairudisha au unamwekea hivyo hivyo?
Changamoto nyingine ambayo mnakumbana nayo ni ipi?
Changamoto nyingine kwa kweli kama ukosefu wa vifaa mbalimbali au hata hela za mtaji ili tuweze kununua hata vifaa kama mbao.
Basi mimi kwa jina naitwa Ombeni Daudi, mzaliwa wa Kumlambo, kijiji cha Muheza.
Sawa.
Basi nawashauri vijana wenzangu waje tufanye kazi, waache kazi za mtaani.
Sawa. Kikundi hiki kinakusaidiaje wewe kama kijana ambaye ulikuwa una ujuzi wako lakini haukuwa na sehemu maalum ya kuweza kukaa na kuweza kutimiza malengo yako?
Basi kinanisaidia vizuri, maana maisha yanaendelea vizuri, maana kipindi nilipokuwa kijijini nilikuwa sina kazi yoyote ile. Basi nawashauri vijana wenzangu waje angalau tuwe tunafanya kazi, waache kazi za kuzunguka zunguka kijijini, angalau na wenyewe wapate fursa waendeleze maisha.
Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, hiki ni kikundi cha carpentry ambacho kimeweza kuwezeshwa na shirika la CODISO ambalo linachukua vijana tofauti tofauti mbalimbali mtaani lakini vijijini kuweza kuangalia vijana wenye uwezo, vijana wajasiriamali wanaojiweza na kuwapatia sehemu na mtaji kidogo wa kuweza kuendesha shughuli zao za kila siku. Ni kikundi ambacho kina vijana watano na wanakaribisha vijana tofauti tofauti waweze kujiunga na kuweza kuonesha ujuzi wao, lakini kikubwa zaidi kuweza kuhimili na kutimiza malengo yao walionayo.